Chief General Commander.
Hello.
Nimepata missed call yako, ulikuwa na ujumbe gani?
Nataka kuzaa.
What?
Nataka kuzaa.
Kichwa yako inafanya kazi mzuri kweli?
Sijui.
Mimi naona ni kama umeanza kuruka akili wewe.
Nani nakwambia
It is true.
Na by the way, huyu jamaa anakuwa ameoa.
Hana bibi.
Yaani uko single na unatupigia kelele huku.
Tuliza boli waje ni mdogo wewe.
Ama komanda umeoa juzi juzi.
Mwe wajanja kama ng'ombe. Mwe wajanja kama nini?
Kama ng'ombe ya Masai.
Si kama ng'ombe hii naye ni ya wapi? Au.
Lakini Maina, mbona unataka kuzaa ukiwa na 70 years?
Bado mke wangu ni mdogo.
Hata kama ni mdogo usizae saa hii. Imagine kitambo afike 15 years wewe utakuwa umezeeka.
Usiniletee kisirani, mimi sikwambii uzae. Nimekwambia mimi. Wende uzae uniambie ati watakula nini, wafulisha kuzaa. Rudisha kule ulitoa. Nimesema mimi.
Sasa kusema tu ukweli, ni nini inaweza kuwa inafanya ufikirie kuzaa saa hii?
Kuna wengine nasikia huku wananisumbua sumbua.
Kwani wewe na hii miaka yako yote hauna watoto?
Nilikwambia mimi niko na watoto huko nje, wengine juu ya miti, wengine kwa milima, hata wengine nilizaa kwa matatu.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Na si nilikuwa nasikia huyu bibi mdogo ako nao watano, kwani unataka kuongeza wengine?
Nimgoge tutatu awe na nane.
Na umemwambia unataka kugonga ingine akaye akijua?
Sijui kama atakubali.
Aki Maina, uombe tu hii story isifikie Munishi, juu akajua utaona moto.
Ng'ang'a au dokta,
Untajataja hapo uta create enmity between me and you.
nikuite kwa majina yote.
Ni Mtanzania ukakimbilia Kenya, mimi niko Kenya kwetu.
Tukisema na wewe urudi kwenu, kwenu ni wapi? Murang'a ama ni Nyeri?
Hapa ni kwetu, ninajenga Kenya. Wewe ndo kajenge Tanzania. Wewe hata kwa gumi uniwezi.
Hapo umeshinda.
Ukileta kisirani utashikwa urudishwe kama Miguna Miguna kwetu.
Oh God.
Miguna Miguna hakurudishwa kwao, alitolewa kwao akapelekwa nje.
Munishi, tuheshimiane tafadhali.
Wewe ni mtoto wangu kiroho.
Gone far. You went too far.
Sasa kwa matusi unayonitukana mimi ninacheka tu.
Yes. Tengeneza ndevu na hata nguo uvae vizuri.
Huu ni mtumba nimenunua 250. Hii saa ni saa ya
Useme haraka.
Tutaki speed mingi sana, twende pole pole.
ni saa ya kawaida sana, nimenunua 250 hapo Luthuli.
My friend, wewe ni maskini wa mwisho.
Kuna venye huyu Munishi huwa mchokozi, kwa sababu saa hii amemalizana na Pasta Ng'ang'a. Sasa saa hii anachambua Kanyari kuchambua.
Umeacha TV zote sasa uko TikTok. Na kuomba TikTok hubiri neno la Mungu tu. Kama ni matusi, watu wengi wanajua matusi hapa TikTok. Wewe usilete tena yale matusi, njoo hubiri neno la Mungu. Nataka kuongea na wewe kama
What is the matter with you?
Kanyari.
Alafu huyu Kanyari tena sitamtetea sana, kwa sababu saa hii ana advise girl child ati akule fair,
I say, what are you talking about?
yaani atumie opportunity yake kutoa pesa kwa wanaume.
Mnataka tuishi aje?
Huyu Kanyari tena anatupeana.
Kula fea ujengee mama yako, mtoto wa msichana.
What did you just say?
Kula fea ujengee mama yako.
Oh God.
Kula fea. Wengine wananunua magari, wewe kazi yako ni kushinda kusema hello, are you coming? Are you coming? Huyu mtu anakuharakisha, anakuambia upande nduthi. Anakuambia panda nduthi, anakuambia upande mat, alafu ukirudi unarudi umechoka, umechoka, amekufinya finya, amekustretch mpaka amekuweka stretch mark.
Tabia mbaya.
Mtu amekuweka mpaka stretch mark. Ametumia mpaka mishipi kukutandika. Anakutandika mpaka karibu akutoe nywele huku mawivu. Mawivu, naona sema mimi am not a gold digger. Shinda hapo ukisema you are not a gold digger. Huyo mwanaume yeye pengine labda yeye ndiye ana dig gold.
That is what we need.
Madness na you dey suffer from.
Yeye anachimba chimba dhahabu hapo na wewe unasema you are not a gold digger.
What? What did you say?
Chimba dhahabu hata wewe, toa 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 mzigo, toa toa dhahabu. Unavalia mtu nguo mzuri na sio yeye alinunua. Unavalia mtu mpaka suruali za ndani na sio alinunua hizo suruali za ndani. Umenunua mpaka makamba, zile masuruali za ndani za makamba ambazo na masindilia zile za kamba na sio yeye alinunua, alafu unasema utakula mbegu yake. Na saa hii ananyenyekea kwa sababu kuna kitu anataka. If you do me, I do you.
Do you know who you're talking to?
That's what I'm saying.
Enough is enough.
Imagine hao ndio mapastors wetu wenye tuko nao na kuambia watatuonyesha mambo. Anyway, thanks for passing by. Kindly subscribe, turn on the notification bell, like, comment and share as we wait for the next video.